Mamia kwa maelfu ya wananchi wa Venezuela wameendelea kumiminika majiani kupinga uvamizi wa Marekani katika taifa hilo na kumkamata Rais Nicolas Maduro na mkewe.
Queremos vivir en nuestra patria.
Tunataka kuishi katika nchi yetu pamoja na rais wetu, pamoja na wanaume na wanawake wanaoipenda nchi hii. Tuacheni kwa amani, tunataka amani. Ninyi mnataka kutupeleka vitani, sisi tunataka amani, lakini tayari tuko mitaani, tuko tayari kutoa maisha yetu ikibidi kuitetea nchi yetu na rais wetu Nicolas Maduro. Aishi Maduro, aishi! Tunakupenda Mheshimiwa Rais na tunakupenda pia Silita.
Y te queremos, presidente. Y a ti, Cilita, también te queremos.
Katika miji mbalimbali nchini Venezuela, waandamanaji wamesikika wakipiga nara za kuachiliwa kwa Rais Maduro na kukataa ubeberu wa Marekani katika taifa hilo la Amerika Kusini.
Como hombres y mujeres trabajadores,
Hatutawahi kuruhusu Wamarekani watawale nchi hii. Hapa wanaamua Venezuela wenyewe. Tunataka wamrudishe Rais Nicolas Maduro salama. Tumechoka hujuma, tumechoka vikwazo na tumechoka vitisho kutoka dola la Marekani. Kwa ajili ya Venezuela tuko tayari hata kutoa damu zetu.
imperialismo y a todas las transnacionales.
Haya yakijiri, mwanasheria mkuu wa Venezuela Tarek William Saab amesema na nanukuu, kama mwanasheria mkuu ninataka si tu uthibitisho wa uhai wa amiri jeshi mkuu wa vikosi vya usalama na mkuu wa dola yetu Nicolas Maduro pamoja na mkewe, dada yetu na mpiganaji wetu Cilia Flores, bali zaidi ya uthibitisho huo, ninaiambia serikali ya Marekani kuwa itawajibika moja kwa moja kwa lolote litakalomtokea rais wetu na kiongozi wa mapinduzi ya Bolivari. Hivyo basi, ndugu wa wananchi huko mitaani, dumisheni utulivu, kaeni macho na msinaswe katika vita vya uadui vinavyoendeshwa sasa kila mahali, vikieneza habari za uongo ili kujaribu kuwadhoofisha watu wetu. Kinyume chake, kwa roho ya Aprili 11, 12 na 13 mitaani, tuwe macho na tuwe washindi daima. Mwisho wa kunukuu. Nje ya Venezuela, waandamanaji nchini Ugiriki wamechoma bendera za Marekani katika kuonyesha mshikamano wao na watu wa Venezuela kupinga kuvunjwa sheria za kimataifa kulikofanywa na Marekani. Nchini Marekani kwenyewe, waandamanaji wamejitokeza nje ya ikulu ya White House wakipinga kitendo cha Rais Trump kuivamia Venezuela, kumteka nyara Rais Maduro, wakisisitiza kuwa hawataki vita nchini Venezuela.
¡Abajo el imperialismo!
Huko nchini Cuba, Rais Miguel Diaz-Canel akizungumza katika mkutano mkubwa karibu na ubalozi wa Marekani mjini Havana, amelaani kile alichokiita mashambulizi ya kigaidi dhidi ya Caracas, akidai kuwa Rais Nicolas Maduro ametekwa nyara.
Este acto de terrorismo de Estado que acaba de ocurrir en Venezuela es un atropello escandaloso a las normas del derecho internacional.
Huu ni uvunjaji wa wazi wa sheria za kimataifa, ni lazima dunia isimame dhidi ya ufashisti, Rais Diaz-Canel amenukuliwa akisema.
La agresión militar a una nación de paz que en nada amenaza a Estados Unidos y el secuestro de un
Nchini Chile, Rais Gabriel Boric amelaani vikali uvamizi wa Marekani akisema leo ni kwa Venezuela, kesho inaweza kuwa kwa taifa lingine, hivyo dunia isikae kimya dhidi ya ubeberu huu wa Marekani. Nchini Ufaransa, maandamano makubwa ya kupinga hatua za Washington yamejiri huko mitaani, huku Jean-Claude Mélenchon, mwanasiasa mashuhuri wa Ufaransa na msemaji mkali wa mrengo wa kushoto, akisema kuingilia kati kwa Marekani nchini Venezuela kunafungua awamu mpya kusikitisha katika historia ya dunia yetu.
Nous entrons avec un
Marekani inarejelea katika mazoea yake ya kifalme na ya kuchukiza zaidi. Kwa mara nyingine tena, mafuta ya petroli ndiyo sababu halisi ya uingiliaji huu. Mapambano dhidi ya biashara ya dawa za kulevya ni kisingizio tu. Sheria ya kimataifa ndio dhamana pekee ya amani. Haitakiwi kukubali upotovu wowote. Hakuna uvamizi mzuri, iwe ni Venezuela, Ukraini au Gaza. Haikubaliki kwamba nchi yetu ijidhalilishe mbele ya dola hii ya kifalme. Ni lazima kudai kuachiliwa na kurejeshwa mara moja kwa Nicolas Maduro na mkewe nchini Venezuela. Wafaransa hawapaswi kuamini kwamba yote haya hayawahusu moja kwa moja. Katika kauli zake za hivi karibuni, Bwana Trump anajiona kuwa bwana wa Amerika Kaskazini na Kusini pamoja na Ulaya. Ninatangaza mshikamano wetu kamili na wa dhati na watu wa Venezuela pamoja na serikali yao halali na pia na wote wanaotishwa leo na Bwana Trump. Serikali za Mexico, Colombia na Brazil, na wahimiza viongozi wa kila nchi kufikiria kwa makini vitisho ambavyo Bwana Trump tayari ametoa dhidi ya baadhi yao na wengine ikiwemo Ufaransa.
Kampeni za mshikamano na watu wa Venezuela zimeonekana hata barani Afrika. Nchini Nigeria, vuguvugu la mshikamano na watu wa Venezuela VSNCN limetoa tamko kali kulaani mashambulizi ya Marekani nchini Venezuela. Uchokozi wa kibeberu dhidi ya taifa huru linalokataa kutawaliwa kisiasa na kiuchumi. Huu si mzozo wa demokrasia wala haki za binadamu. Hii ni vita ya rasilimali, udhibiti wa mafuta na adhabu kwa taifa linalokataa kunyenyekea mabeberu, imesema taarifa yao. Kwa mujibu wa tamko hilo, vitendo vilivyofanywa na wabeberu ni ugaidi. Kulenga taifa huru na uongozi wake kwa mabomu si diplomasia, ni ugaidi wa kiserikali. Sisi kama Waafrika tumepitia ukoloni, vita vya mawakala na uingiliaji wa kigeni unaojificha kama msaada wa kibinadamu. Tunatambua mbinu hii. Sasa mustakabali wa Venezuela lazima uamuliwe na Wavenezuela wenyewe, imesisitiza taarifa hiyo. Katika hatua nyingine, vuguvugu hilo limeitaka serikali ya Nigeria, Umoja wa Afrika AU na mataifa ya kusini mwa dunia kuzungumza waziwazi dhidi ya kile ilichokiita ni ukatili wa kibeberu. Ukimya wenu mbele ya uchokozi ni ushirika katika uhalifu, imesema kampeni hiyo. Kwa upande wake, Umoja wa Afrika nao umejitokeza mzima mzima ukisema unafuatilia kwa wasiwasi hali nchini Venezuela. Umoja huo wa Afrika umesisitiza tena misingi ya heshima kwa uhuru wa mataifa, uadilifu kwa mipaka ya nchi huru, haki ya mataifa kujitawala. Changamoto za ndani za Venezuela zinaweza kutatuliwa tu kupitia mazungumzo jumuishi ya Venezuela wenyewe, AU imesema. Mashambulizi dhidi ya Venezuela na kukamatwa kwa Rais Nicolas Maduro ni ukiukwaji wa mkataba wa Umoja wa Mataifa, Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Afrika Kusini imesema. Pretoria imeongeza kuwa hatua hiyo inadhoofisha utulivu wa kimataifa na imeomba kuitishwa kwa kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Pamoja na hayo, Rais wa Namibia Netumbo Nandi-Ndaitwah amelaani vikali mashambulizi ya kihalifu ya Marekani nchini Venezuela.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.